Idea yake ilikuwa tu nipo studio, akawa anapiga vinanda. Basi mimi kuna melody ikanijia, lakini kwa siku ile sikumwambia sina nini. Yeye akawa ametunza tu ile wanaita flame. Akawa ametunza. Mimi nilivyorudi nyumbani niliwaza, ilichukua muda, yani muda mrefu sana ilichukua, nafikiri kama miezi miwili. Kwa sababu nilirekodi kwenye simu hivi. Nikaanza kuandika ile idea ya Star.
Baby, oh, usiniache mami, oh.
Kila mmoja ambaye alikuwa pale studio alikuwa anausikia ule wimbo. Yani alikuwa ni kama hajawahi yani ni kama mtu ambaye amefungiwa sehemu alafu katoka kaona vitu vya ajabu wakati mwanzoni havikuwepo.
Ni bora boda kuthaminika.
Kwanza ule wimbo mimi nauita inspiration song kwa sababu kila mtu ambaye atasikia kuna kitu kinamgusa, sasa kwa sisi ambao tunachipukia. Video tumeshutia hapa hapa Dar es Salaam. Lile ghetto liko Mwananyamala pale ndo tuliomba, tukatoa kila kitu, tukaanza ku arrange iwe hivi, mapicha yote yale, kila kitu yani. Kwa hiyo tumeshutia Mwananyamala, tumeshutia Sinza pale Afrika Sana, kuna hoteli fulani hivi pamoja na studio. Kuna location kama 4 mle nafikiri.
Wasikutishe watoto wa Mondi, Richirei na Hamo, hata figo nitaiwekea bondi, dunia jue kama nimo ndi baby.
Kuwa tu makini kuangalia game inaendaje na wewe ufanye nini. Hicho ndio kitu kikubwa. Ukishakuwa star ni kujijenga, kwa sababu unajua ukiwa star tayari kuna watu wengi sana unawabeba. Wako nyuma yako, wengine wako mbele yako. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaangaliwa sana. Kwa hiyo inabidi utumie akili uweze kuishi, kwa sababu kama ulikuwa unatafuta kitu kwa nguvu, ukishakipata inatakiwa ukitumie vizuri.
Mami, oh, oh, oh.
Yeah, ni Rayvanny. Alinitumia voice note kwenye WhatsApp. Akaniambia, da, ngoma yako kali sana.
Baby minister, amini minister,
Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama MkasiTV ili uweze kuona vipande vya interview kama hiyo ambayo umetoka kuangalia za kipindi hiki na vingine ambavyo vimepita.